Kila mtu akiwa na maoni yake tofauti, kila mtu ana matarajio yake tofauti, lakini kile ambacho ni cha uhakika ni kwamba linasubiriwa sana tukio hili kufanyika ili wale walio pale waweze kuridhika kwa kujitokeza asubuhi kwamba huu ni mwamko mpya. Umemwona mama pale akiimba akisema imetosha sasa, watu wasonge kama taifa moja, watu washirikiane kama watu wa moja. Anasema kwamba hatua hii kimtazamo wake itakuwa ni njia mojawapo ya kupiga vita masuala ya ukabila na kuleta ujumuishwaji bila kujali unatoka wapi, wewe ni mkabila gani, wewe ni mtu wa dini gani. Ndio baadhi ya masuala ambao wanaamini kwamba kimtazamo wao yataanza kujitokeza kuanzia sasa na kuendelea. Hapa studioni pia vile vile nitakuwa nazungumza na ndugu zangu na pia bado nitakuwa nawasiliana na kina Emmanuel To na Melita Oletenges, na pia kama atakuwa rais anatoka kuanzia Ikulu kule kuelekea moja kwa moja hadi katika jengo la KICC. Kwa sasa hivi kikao kinaendelea na wabunge, pia tutakuwa tunakujuza wametoka wanaelekea wapi, ili tujue ni mengi ambayo tujue yale mengi ambayo yamepangiwa kufanyika katika siku hii ya leo. Na Profesa Peter Kaganja, karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Kakangu Eric Ragalo, karibu sana mchanganuzi, na pia vile vile Peter Mushiru, karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Nafikiri kwamba haya ambayo yanazungumziwa leo kimtazamo wako ni mambo ambayo ulikuwa unatarajia kwamba hayatafanyika ama ilifika wakati ukajua kwamba hili swala litakuja fanyika?
Hili swala ilikuwa lifanyike kwa sababu kama wakati tulikuwa hapa siku ingine na wewe tukasema hii mambo ya Addis Ababa, election ya African Union Commission chair, kama Raila hatafaulu atarudi nyumbani, na akirudi nyumbani lazima serikali ya William Ruto imtafutie nafasi.
Naam.
Na kama vile mnajua, Raila mwenyewe hachezi second fiddle kwa mtu. Yeye ni Raila, na kama ni Raila lazima umpe nafasi ya ile inaitwa co-presidency, sio ama co-principal. Kwa hivyo mimi haya niliyaona nikaona vile yatafanyika. Sasa ukiuliza Mudavadi, ukiuliza Wetangula, ukiuliza nini, hao wako nyuma. Sasa Raila ni co, na kwa vile zile nguvu amekuja nazo kwa hii serikali, ni yeye ni co. Wakati wa Kibaki ni hudumu chini yake Raila, yeye ni co, na anajua pale ameketi, akikalia kiti amekalia. Kwa hivyo tuko na muda mzuri, tutazama siasa, utaona kwamba vile tumesema ndivyo vivyo.
Naam.
Hii sio serikali ya namna ingine, hii ni co-presidency sasa.
Naam, na ndicho anachozungumza Profesa Kaganja, anasema kwamba hii si swala lingine lolote, hawa ni watu ambao watakaa pamoja kuendesha serikali wao wawili. Kuna swali nitakuuliza Eric ambayo za kuzungumza, manake baada alipomaliza ama baada ya kwamba hakupata kura nyingi kule Ethiopia, Addis Ababa, aliporudi alisema kwamba mimi nitatembea, tazungumza na wanachama, tutashauriana, wanachama watakavyoamua nitakachofanya. Kwa kile ambacho kinatarajiwa kufanyika siku hii ya leo, kimtazamo wako ni maoni ya wanachama aliyopata alipokuwa anatembea, ama ili ni swala ambalo kwa lishaamuliwa baadaye ama kitambo?
Swali nzuri, nashukuru sana. Mimi ni mfuasi wa ODM na nimefanya kazi na Raila Odinga kwa miaka kadhaa kutoka 2002 na nimekuwa mtu wa karibu sana naye, na nitakwambia mtazamio wangu ya kwamba hii ni decision ambayo ilikuwa ishafanywa kitambo, na kenye kilikuwa kinafanywa ni kwamba ni kuona kama kweli watu watafuata yeye mahali anaenda. Cha pili ni kwamba watu wote walipokuwa pale, hakuna mtu aliambia baba, fikira zetu ni hizi. Ukiwa pale hufai kufikiria, utasema tu hapana, sisi jambo lolote utakalolifanya sisi tutakubaliana nawe. Baba, ukienda wapi tutakufuata. Na hivyo ndio ilifanyika Busia na kwingineko kwingi. So kwenye anaenda watu watamfuata watu wake. Lakini changu mimi mwenyewe ni kwamba nimeona mwanamke fulani pale kwa televisheni akisema ya kwamba uchumi utaimarika. Nashangaa Raila akiingia serikali ndio uchumi unaimarika. Amesema tena SHA itafanya kazi. So SHA imesimamishwa na nani? So So Raila akiingia ndio SHA itafanya kazi.
Labda naamini kwamba kutakuwa na shinikizo sasa la kwamba kutakuwa na ule shinikizo na mchakato kwamba lazima mambo yafanyike.
Yeah.
Ni kimtazamo wake, naamini kwamba kweli kuna tatizo, lakini uwepo wake huyu na wanachama wake, kimaoni yake anaona kwamba kutapiga jeki ile haja ya uwajibikaji na utendakazi katika serikali.
Nashukuru. Fikira langu ni kwamba Bwana Raila alipeana wala aliita wakereketo wa ujuzi. Watu wanajua mambo mengi, akapeana mmoja wao akapelekwa finance kule kwa fedha, mwingine akapelekwa kwingine na kwingine, wakapelekwa ine Joho akapelekwa kule kwa mining. Na uliza ya kwamba ule wa finance mbona kupunguza bei ya vitu na biashara ikakuwa ngumu? So mbona walipelekwa mwaka uliopita mpaka saa hizi tunajua finance inatuletea bili ya 2025 ambayo inaenda kupandisha vitu fulani zipande na ziwe ghali zaidi. So dadangu akisema vile ni kwamba haelewi difference ya kuwa drive ekonomia na siasa. Hii ni siasa, hii hakuna SHA, hii hakuna kitu inaitwa reduction ya tax ya Kenya. Tena tax itaenda zaidi sababu hizi zote zitaleta shinikizo ya kifedha katika mambo mengine. So haitafanya vitu zipungue.
Kwa
Italeta uhasama wa kisiasa na utendakazi wa kisiasa na ukuja pamoja kisiasa iwe na madhubuti kuliko ulingo wa ekonomia na ulingo wa matibabu na SHA. Haya yote yanapelekwa permanent secretary ambaye anatengeneza zile ambazo watu wanafanya kazi, utendakazi wa vitu hizo, lakini haikuji kwa kisiasa.
haikuja kwa kisiasa, lakini kunaweza kuwa na matunda baadaye, maanake mwisho wa kwisha na kuelewa Eric, kwa sababu kuna watu ambao wanaamini kwamba baada ya mabadiliko ya baraza la mawaziri lilokuwepo wakati ule wa nyuma na baraza ambalo na mabadiliko yalifanyika wakati huu, hata kama hatujapiga hatua kwa 100%, kuna wale ambao wanafiki ndani ya serikali kwamba kumekuwa na mabadiliko.
Nitakupatia example mbona kuna mabadiliko. Sasa mkubwa energy katika parliament ni nani? Ndugu ya Raila. Minister wa energy yuko wapi? Ni ODM. So energy mzima iko wapi? Iko ODM.
Naam.
Tunaambiwa stima itapanda na 30%. Mbona ipungui? Sababu ODM ndio inafaa kupunguza.
Lakini si ameingia juzi, atakwambia kama wewe wabunge, ameingia kamati juzi, hajamaliza hata mwezi. Eric, mifano.
Napeana vile vitu vinafaa kufanywa kiserikali.
Kwa ufupi,
Tuondoe, mimi ni mwana ODM, tuondoe siasa katika management ya serikali. Siasa ni mchezo ya wanasiasa. Ikikuja management, tuanze kufikiria vile tutasaidia management. Na hiyo ndio watu wanafanya makosa, watu wangu. Wanaangalia kwamba tukishaingia kwa serikali vitu vinapungua.
tapungua kila kitu. Kwa ufupi, yale yanayofanyika leo ni siasa ambayo nasema kwamba waweza kubali kusema kwamba yale ni maslahi ya mtu,
Hakuna, ni siasa. Yale ni siasa, maslahi ya watu, si mtu, si ya taifa.
sio ya taifa.
Taifa sasa tunaanza kwa permanent secretary na parliament kiketi chini. Hapo ndio sasa binadamu wa kawaida anakujia. Lakini hii inafanyika leo haitapunguza
Gharama ya maisha.
gharama ya maisha. Inaweza hata ongeza gharama ya maisha.
Na Eric Ragalo anakuja na hoja muhimu sana, anasema kwamba kweli yeye kama mwana ODM ama mwanachungwa, lakini unafurahia na ile. Maana hujatoa mtazamo wako. Kweli umesema kwamba haitapunguza, lakini kama mwana ODM hili linakufurahisha ama likufurahisha?
Ni siasa.
Sawa, lakini linakufurahisha ama likufurahisha?
Niko na pande mbili. Njora inanikata pande mbili. Njora inanikata kwamba si mzuri.
Na kuna njora inakwambia ni mzuri.
Ni nzuri na nitapeana pande zote mbili wakati ukinipatia.
Haina shida Eric, nafurahi sana jinsi ambavyo anasema kwamba haisema linamfurahisha, sema alimfurahisha, lakini amesema hii ni siasa, kwa tusitarajie kwamba kesho tu tukiamka tuona mabadiliko mengi katika masuala ya maendeleo hapa nchini Kenya.
Asante.
Naam, Peter Muchiri, kumekuwa na wiki moja ya mazungumzo. Tumekuwa na wiki moja ya mazungumzo kama alivyozungumza Eric kwamba Raila Amolo Odinga amekuwa akitembea akizungumza na wanachama wake akitaka ushauri wanachama wamwambie nini. Na pia vile vile tumeweza kuona upande ule mwingine Bi Martha Karua alizindua chama chake. Wameweza kuwa na vikao juzi, tumeona wakiwa na kina Stephen Kalonzo Musyoka, kiongozi wa Wiper, kiongozi wa DAP Kenya Bwana Eugene Wamalwa na wengineo. Kimaoni yako unaona kwamba sasa hivi ndio mkoko umeanza kualika maua?
Asante sana my brother.
Hili ni kuhusu taifa ama hizi ni karata za uchaguzi unaokuja?
Asante sana kwa kunialika mahali hapa na nimefurahia. Bila kupoteza wakati, hii ni karata bila hata kushinda ukienda hivi, kwa sababu nilikuwa hapa siku ingine nikasema hii ni karata, na ile kitu hata imenifurahisha sana ama inanichekesha ni moja. Saa hii ni salamu ingine inakuja na walikuwa wamesalimiana. Hii yote kulingana na ile kitu nimesikia, wanaongea mambo ya chama, hawaongei mambo ya wananchi, because sijajua Raila ametembea wapi na wapi, kama ni wanachama wanamwambia. Nilikuwa nafikiria ataongea mambo ya wananchi. Hata mimi nilifikiria Raila ataongea hiyo mambo baada ya 1 year ya kusema wananchi kutoka mwisho wa Mandera mpaka kila mahali, wananchi wamesema namna hii. So anaongea mambo ya wanachama wenye sijui, yenye ndugu yangu wako hapa ni wa ODM na yeye hajui, hajaulizwa hiyo maswali. So hii yote ni karata ya siasa, mtu ana benefit yeye mwenyewe. Mimi nataka nikwambie hivi, unaona hizi chama, unaona kila mtu anapigania yake, si, ni kama TikTok, unalipwa kulingana na vile uko na watu wengi. Hizi ni kama Facebook. Chama hizo wanaenda kuongea ndio washikane. Kwa maoni yangu, hakuna kitu ina benefit kwa wananchi hata moja. Saa hii wamekuja hapo, kila chama iko na watu yake, but wananchi hawajui ni mwelekeo gani, kwa sababu kama mama moja nasikia hapo tu akisema hapo ati sasa uchumi itakuwa mzuri, nikashindwa, kwani Raila ndiye anafuga uchumi?
Yeah.
Sio Raila anafugaga uchumi. Raila mwenyewe sijui profesa ataniambia nimuite aje, sitaki kumuitia hapa, lakini ni Raila ye mwenyewe, ye anaongea kwa niaba yake ye mwenyewe.
Lakini kuna swali mtu atauliza Peter, anasema kama Mkenya ambaye ana uhuru wake, ana maamuzi yake, mtu atauliza kwani ina shida gani wakati yeye ameamua kwamba mimi kama Rashid naenda kuungana na Javas, na wewe kama Peter una uhuru wa kuungana na mtu mwingine, mbona kwake inakuwa story kubwa, kwa wengine iwe story kubwa? Kwa sababu yeye mwenyewe anasema kwamba mimi sijakiuka, mimi ni Mkenya na nimekaa na wanachama, tumesema tuelekee kitu fulani. Tatizo liko wapi? Wale wengine nao waende upande wanaotaka. Unaweza kumjibu Mkenya ambaye ana hoja kama hiyo, amekiuka nini? Manake ni maamuzi yake, ameyachukua na chama chake, ni kwamba tuelekee upande huu. Kosa lake liko wapi?
Yeye sijasema mambo ya makosa, nimesema yeye angesimama kama mwanaume genuine, aseme mimi nimeenda, mimi wewe mwananchi uende mahali unataka, mahali unaona inakufaa, lakini sio uniambie sisi wote tunaelekea pande hii, pande hii ingine ikitengeneza chama yao, unasikia hii hapa kuna shida. Hawa wakikuja na hii chama, hawa wanasema hii ni mzuri, hii ni mbaya. Hii yote wanacheza ni karata, wanachezea wananchi, ni kukoni, wanakoni wananchi, kwa sababu kwani ni nini itaendelea kwa hii kitu wakishafanya hapa KICC? Ni nini itaendelea? Wakisalimiana, walisalimiana, maisha sasa iko juu wakati walisalimiana. Saa hii tena wanasalimiana mara ya pili, kwa hivyo maisha itaenda juu mara ya tatu kwa vile saa hii kuko, kulingana na vile kuko, kwa sababu unakumbuka siku hii hawa tu watu ile kitu nasema wanatukoni, wanakoni wananchi na hizi chama zao sijui ni chama za kwenda wapi, na ndio nimekwambia ni kama ma TikTok. Si hao wenyewe ndio walikuwa wanatuambia ati huyu mtu ni mkora, huyu alikuwa anaambia wananchi the same. Huyu naye anasema huyu ni mchawi. Sasa wanasema ni mchawi na mkora, wameshikana tena. Kwa niaba ya nani? Kwa sababu Wakenya, nani atatetea Wakenya? Kwa sababu kama wameenda juu ya chama, nani atasuguka Kenya achukue maoni ya wananchi, aseme wananchi wanasema namna hii, kwa sababu wananchi hawasikiki mahali. Na unakumbuka last time wakati tu walikuwa na furugu huku bunge na nini, walifanya kitu kidogo tu, akasema wananchi wamefanya public participation Kiambu tu peke yake hapa Kirikiti, na Kenya iko na kona ngapi? Wakakuja wakasema wananchi wamekubali. Saa hii wamepeleka watu KICC. Hakuna mtu saa hii anaweza amka ati anaenda kushangilia serikali saa hii. Ni vile sisi tunajifanya. Wamechukua watu wamepeleka pale KICC. Sasa watu wasemekana wako wengi, itapitishwa jioni na itachukuliwa mahali kuna watu wengi sana. Wananchi wamekubali. Mimi nimekubali nikiwa wapi? Kwetu wamekubali wakiwa wapi? Waingie, wawache kukimbia juu, kwa sababu Ruto ile kitu imekusemekana saa hii akiwa president, Raila ameona wacha nikimbie kwanza. Kalonzo asikimbie ama mtu anaitwa Gachagua mwingine.
Lakini
Si ni handshake hii ya nne.
lakini Javas auza swali moja kwa sababu anavyosema Peter, na nafurahi kwa maoni yake na napenda anavyoeleza. Kuna hoja hapa ambao watu wangependa kuweza kuzungumza, ambao pia Eric amezungumza kwa mfano fulani.
Kenya imefika mahali tuweze kutofautisha maamuzi na mkumbo. Kwa sababu mtu anaweza fanya maamuzi yake na wewe ukafuata mkumbo wa maamuzi ya mtu. Kwa sababu nafikiri saa ingine, je, tuwashtumu maamuzi ama tumezoea mkumbo?
Yes.
Jabu.
Rashid, asante kwanza kwa mwaliko.
Naam, karibu sana.
Kwanza siku kama hii ambayo ni siku ya muhimu sana kisiasa na kihistoria kwa sababu ya demokrasia na siasa za nchi ya Kenya. Kwa sisi ambao ni wasomi, watu ambao ni watafiti, mawakili na watu ambao ni wanahistoria, ni siku muhimu sana kama siku yoyote ya kihistoria ukiangalia katika kumbukumbu za demokrasia ya nchi ya Kenya tangu wakati tulipopata uhuru. Na nasema hivyo kwa umakini fulani kwa sababu hii. Kwanza, dhana ya majadiliano ya kisiasa na makubaliano kati ya vyama ama miungano ama vigogo wa kisiasa hapa Kenya ni dhana changamano sana, na pia ni dhana ambayo inavutia hisia tofauti na majadiliano tofauti tofauti, majadiliano ambayo imepinda, ile ambayo imenyooka, na mwishowe tunajikuta katika mviringo wa siasa, hisia na pia katika demokrasia yetu ya Kenya. Niseme hivi kwamba kwa sababu ya matukio ambayo huenda yakaanikwa leo mchana peupe kama mkeka kwenye jua, ni matukio ambayo yanastahili kuzidi kusisimua ule uelewe wa wananchi kuhusu masuala ya demokrasia, masuala ya umuhimu wa vyama vya kisiasa na pia malengo na nia na makusudio ya viongozi katika siasa za nchi ya Kenya. Kwa kusema hivyo, niweze kutambua kuwa viongozi wanapokubaliana, wananchi huwa ni kama bendera ambayo inafuata upepo tu. Mfano ambao umetolewa na kakangu hapa, alisema kwamba yeye mwenyewe mwanachama wa ODM, lakini hatambui misingi na masuala muhimu ya mijadala ambayo imekuwa ikifanyika na kiongozi ama kinara wa ODM. Lakini hilo sio lengo kuu la majadiliano kati ya Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga. Kwanza niweze kusema kuwa msingi ama uti wa mgongo wa majadiliano kati ya Raila Odinga na Rais William Ruto kwanza ni masuala ya kuhifadhi ama kihifadhi. Kuna kuweza kujihifadhi mwenyewe kisiasa, kuhifadhi chama cha kisiasa na pia kuhifadhi maslahi. Haya maslahi huenda yakawa ni maslahi ya taifa, maslahi ya chama, maslahi binafsi. Lakini je, tunaweza chukua dhana hii ya uhifadhi wa kisiasa tuiweke katika ile dhana ya utaifa? Kwamba kwa mfano, iwapo makubaliano na majadiliano kati ya Rais William Ruto na Raila Odinga hayangefanyika, je, pangekosa kuchimbika? Tukiangalia jinsi mambo yalikuwa na matukio ya mwezi Juni mwaka 2024, pangechimbika. Dhana nyingine ambayo inajitokeza ni masuala ya uhasama, uwe ni wa wale ambao wako pinzani ama wale ambao wametoka katika jikoni. Kwa mfano, Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais alikuwa anampigia debe sana Rais William Ruto na serikali, na kila sera ambayo ilikuwa imependekezwa ambayo inatekelezwa sasa hivi ilikuwa ni sera muhimu sana. Lakini pale ambapo alitolewa sebuleni akatupwa nje ya ua, serikali na sera zake zote zikawa ni kero. Je, wakati wa kupendua fikra na msimamo ulikuwa ni kwa sababu ametolewa mamlakani? Kadhalika. Jambo lingine ambalo linajitokeza pia ni kuwa je, umuhimu wa vyama vya kisiasa katika kukuza demokrasia, je, unaandamana na itikadi ama kwa sababu ya ukosefu wa itikadi tunajikuta katika njia panda pale ambapo makusudi, nia, hisia na malengo ya viongozi wa kisiasa ndiyo yanapatiwa kipaumbele.
Na bila shaka ameweza kufafanua vizuri sana, ameweza kutumia lugha Kidogo asigonge moja kwa moja. Lakini anasema kwamba kwa kile ambacho kinaendelea, kama nimemsoma Javas kabisa, ni kwamba kivyovyote vile huwezi kulinganisha maslahi ya kisiasa ukayatenganisha na maslahi ya chama cha kisiasa na ukayatenganisha na maslahi ya wanachama wa kile chama cha kisiasa na viongozi wa wale wanasiasa. Yaani hiyo yote ni kitu kimoja. Kwa hiyo tukisema kwamba ati mtu asimame itakuwa tudanganyana, lakini lazima tuwe tumefika mahali tumekumaa, tunajua kwamba vitu hivi viwili vinaoana. Lakini kwa siasa ambazo zinazoendelea ni miungano ambayo kwa kiasi fulani baadhi inajaribu kuzima moto na baadhi inajaribu kupambana na moto ambao wanatarajia kwamba utaanza kuwashwa siku za hapo baadaye. Ameweza kutoa mfano tu kwa yale ambayo yanaendelea upande ule aliyekuwa naibu wa rais akisema juzi na jana alikuwa anaimba wimbo wa kwamba kila kitu shwari, na hivi sasa anaimba wimbo tofauti kwamba kila kitu sio shwari. Hiyo inakufunza nini kama mpiga kura? Mtazamaji, bado ndugu zangu nataka kuyazungumza mengi na hata wewe nitakupa nafasi tuyazungumza mengi, lakini cha msingi ni kwamba ukiangalia picha za moja kwa moja pale ni kwamba bado wananchi wanazidi kumiminika nje ya ukumbi wa KICC, na ikiwa ni wao ambao wanasubiri sana cha kufanyika kifanyike, ambapo ni makubaliano kati ya Rais Daktari William Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga akiwa amevalia vazi lake la chama chake cha ODM. Hii inamaanisha nini katika mustakabali wa kisiasa? Hii inamaanisha nini katika siasa zetu za kesho na kesho kutwa? Yote kwa tunayazungumza baada ya muda usiokuwa mrefu.
Unajua tungeingia na jamaa, unajua kwa nini? Kamera moja ingie tu. Tusifanye lingi hapa. Tung'ang'ane tuingie kamera moja ingie.